Sikia injili leo namna gani? Haya hata pale, maanake wanataka waje wailinganishe na mahali walitoka. Haya, Jumanne ako hapa, akitoka hapa anaenda kwa washirika. Haya, pale hata hakuna chochote. Jumanne ako kwa ushirika, ako na wenzake. Na hivyo unajua yeye amekuja akafanya maombi Jumatatu. Jumapili alikuwa kanisani, Jumatatu ako kanisani, Jumanne ako kanisani, hii wiki yote ako kwa kani. Sasa wewe ukikutana naye anakuambia haya pale, haya. Kwanza hata mimi tuna nangojaga tu siku ya healing pool peke yake. Lakini kila siku ako hapo. Bwana sio sana. Na alikuwa kembamba, maji yabe ilikuja hapa hivi. Siku ile aliwachana na nini, walisumbuana huko kwa njia sijui nini nini, ilipowachana nilikuja kukutana naye Mwatate. Dada vipi? Nimepata siku hizi niko na kipawa cha kufungua watu. Kwanza mpaka nitapike kwanza ndio leo. Bwana sio sana. Kamuuliza ati mimi hata nilifungua hata wewe dada unamwona hapo ndio mimi nimemfungua. Tayari ndio mwalikongo ukongo. Naambia ati wewe umeshawahi kuona hapo, umekaa hapo sana kwako. Wewe umeshaona nikitapika ndio watu wafunguliwe. Hii kipawa ulienda kuchukua wapi? Bwana sio sana. Sasa kuna mambo ambayo watu wameenda wakajiingiza na zile roho kutoka katika maisha yao si rahisi. Manake ni roho za kuzimu. Manake pia hizo zinafunga. Unanielewa? Zinatesa. Ai. Unashangaa kama ukiingia kwenda kuombewa mpaka ulete nini? Ndoo kama ile. You know, leo mwazite hao. Waambiwa na mama Maki. Mwenye anaombea mna naangalia nguo. Mwenye anaombea anaweka nini karibu? Ndoo. Na mwenye pia anaombewa anawekewa ndoo yake karibu. Ili maombi yakizidi ndio atapike. Wakati huyo anatapika na ile mapepo na yeye mwenyewe akimwekelea mkono na yule naye anatapika kwa ndoo yake. Tapike fuma pofu kweli. Nacheka mambo yote yameshayapitia. Sasa ile zinakuwaga ni sarakasi, mizimu, ambapo sio, unanielewa, ambapo zile vitu zinakuwaga kwa tumbo. Sasa ndiposa unaonaga hata akikuja hapa atatapika peke yake, mimi niko mbali. Bwana sana. Sasa hii kitu inarudi na yani ni kuonyesha yule mshirika na yule muombaji wako sawa. Kila mtu ana ndoo yake. Sasa nani atakomboa mwingine? Unanifuata? Unacheka. Watu wanatesana. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe umetapika, huyu mwenye anaombewa anatapika, ni nani atafungua mwingine? Na utasikia mtu amefunga na kuomba. Sasa mtu amefunga siku 40. Hebu tuende moja.